ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، قال: تقوى الله وحسن الخلق. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار، قال: الفم والفرج. رواه الترمذي، وفي رواية ابن ماجه: الأجوفان الفم والفرج. Watizamaji wetu watukufu na wapendwa, tunawakaribisheni kabisa kwa moyo mkunjufu katika ukumbusho wetu wa leo. Na ukumbusho wetu wa leo ni mambo yatakaowaingiza wengi PEPONI. Na hii ni hadithi ya Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, nami nawasalimieni kwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithi ambayo tuko nayo leo ya suala hilo ambalo aliulizwa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ni hadithi ya Abu Huraira, hadithi ambayo imenukuliwa na Imam At-Tirmidhi hadithi 2004 na Ibn Majah hadithi 4246. Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna, an akthari wa ma yudkhilu an-nasa aljanna, mambo ambayo yatawaingiza watu wengi PEPONI. Ni mambo gani ambayo yatawaingiza watu wengi zaidi PEPONI? Na jibu likaja, taqwallahi, moja, taqwallahi wa husnul khuluq. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni taqwallah. Taqwallah ndiyo jambo ambalo litatuingiza sisi na watu wengi PEPONI. Ya pili husnul khuluq, maadili mema. Lakini taqwallahi ni nini? Taqwallah, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda ametufafanulia, ametupatia maana ya taqwa. Ma maana taqwa? Maana ya taqwa ni nini? Mara nyingi anasema ni uchaji. Taqwa Allah ni uchaji wa Mungu. Lakini Sayyidina Ali radhiyallahu anhu amesema taqwa Allah huwa khawfu min aljalil wal amalu bitanzil wal qanaa bil qalil wal istidad li yawm rahil. Mambo manne taqwa Allah. Taqwa Allah, jambo la kwanza taqwa Allah ni kuwa na hofu na aliyemtukufu, kuwa na hofu na Allah. Kisha ni kufanya amali, ni kutenda matendo kwa kile kilichoteremshwa, yani Qur'ani na Sunna. Kisha alqanaa, kuwa na kinai, contentment, na kichache, yani kile ulicho kichache. Kuambiwa ukiwa na kichache basi usiombe kingi, omba lakini ukinaike, kwa sababu ukitokinai utafanya madhambi kwa kupora watu ili upate kingi. Na kisha al-istidad li yawm ar-rahil, kufanya maandalizi kwa siku ya safari ile ya kwenda, safari ya kwenda kupelekwa kaburini yani. Kwa hivyo na wengine miongoni mwa maswahaba na wengine wakasema taqwa Allah ni kufanya yaliyoamriwa na kuacha yaliyokatazwa. Kwa hivyo taqwa Allah kwa ufupi ni kuacha madhambi, kwa ufupi ni kuacha madhambi. Kisha jambo la pili ni husnul khuluq, maadili yaliyo mema. Maadili yaliyo mema, Imam Al-Ghazali anasema ni hisia ambazo zinatoka ndani ya moyo, ambazo zinakufanya wewe ufanye baadhi ya matendo. Matendo yakiwa mazuri unaambiwa tabia yako ni nzuri. Matendo yakiwa mabaya unaambiwa kwamba amali yako ni mbaya. Kwa hivyo haya mambo mawili Allah kuna, kwa hivyo kuna haki ya Allah ambayo inapatikana katika takwa Allah, na kuna haki ya waja wake Allah ambayo inapatikana katika maadili ambayo ni mazuri. Na lau Haya mambo mawili, takwa Allah, haki ya Allah na haki ya waja wake Allah, yatatekelezwa yanavyotakiwa, basi hili litakuwa, haya yatakuwa ni mambo ya kutuingiza sisi PEPONI. Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika takwa yake na atuweke katika maadili mema, ili atufanye ni miongoni mwa wale ambao wataingizwa katika pepo yake. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.